Gadhe tena rada. Mmoja sijui hata ni yeye. Ati ni OG, OG, OG Obago ama unajua niko na moro anaitwa OG bado.
Unajua kuna dem anaitwa Jackie V. Unamjua?
Amdigi.
Ah, huyo dem amekukrashia mbaya. Hadi niko na namba yake. Umeongea naye?
Niko namba ner mimi.
Mnaongeaga?
Si ubanja eh.
Eh.
Hata sija, naweza kupigia ulipa. Lakini acha nikupe hiyo moja yenye umesema. Psalms chapter 19 verse 3. There's no speech or language where their voices are not heard.
Yes.
Yeah, man.
Amen. Mm.
Na hiyo field yenye tuko ni ya hardcore, unadigi.
Mm.
So hatuwezi anza kuimba ati kama mtoto anaitwa nani?
Ito Diana maana.
Huyo. Hatuwezi imba hiyo design, unadigi.
Ni huyo ama ulikuwa unataka kusema mwingine?
News to yo, si mwingine. Nadigi, lazima tuipige tu maana go hard.
Hey, lakini umeniseti manze, mimi ndo nimeiseti.
Ah.
Hey, wewe niacha tu hanging bwana.
Nang kwa nini?
Eh.
Kwanga.
I'm hanging. Sawa tu. Mziki nalipa.
Unaweza piga mboka yenye kukanja.
Hadithi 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 njoo. Story hii utaisikia leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na pia mtondo go. Welcome to Obash TV. The segment is Kings and Queens of the Screens au namna gani? Ah, manze leo na feel so blessed. It's been amazing. We started the show around 3 p.m. Tumekuwa na great guests na the show is going on smoothly. Na sahii leo ni ukiona hata vile nimepiga sahii unaweza ona difference, eh? You can see the difference. Leo manze ni leo ni mbili, si mjamo, leo ni mbili.
Videvu ni dabal.
Eh. So in the house today I have none other than Smarty Things. Yeah, from Mbogi Genje na tutakuwa tunashare naye in a few ama namna gani. Before tuendelee, remember that this show is sponsored by Nelivon Africa Limited. This is a company that offers services like registration of companies, return of KRA, and much more things about SMEs and small companies zenye zinaanza au ni aje? So subscribe, like, share, and let's make Kings and Queens a great show. Si ndio? Without further ado, let me introduce General Mujamo.
General ni mjasi.
Cheers Buda.
Toast.
Karibu kwa show manze.
Kuzombora.
Mko fiti?
Niko shava.
Mm.
Ni hold it.
Karibu sana man. Mi kwanza nashukuru sana umeona hiyo call yangu ukasema unakam. Unajua kuna time nilikupigia mazee nikapata kwa mteja nikasikia roho yangu imepiga ni sasa hii namna gani?
Ni vyoi, maisha ine.
Na hii kumbe nilikuwa ulikuwa unanipima.
Wapi? Mepiga ace, tunajindaso.
Eh, umekam through my last minute nikasema je, muhimu muhimu manze.
Nadigi, nimewachuku kense keuti.
Eh.
Ndo nikafi.
Mimi unajua hapo nimesikia kihuti peke yake.
Mechukua senke, nikaamua kusiaka.
Eh. Eh.
Hatunge ngoja makerai. Hizo ku style up bana jo.
Unajua mi sheng najua ni ya last year. Ya this year unajua imeongezwa kidogo.
Na this ya time lazima ung'ame riang, sawa?
Eh? So nipeleke na riang ya last year. Ukinipeleka na this year bana unanipoteza.
Tuna update kila siku. Hiyo ndo riang.
Big man, welcome to Obash TV.
Ubash.
Mi ningependa tu jiintroduce kwa mafans, mwambie Smadi ni nani, alafu tusonge.
Sasa mi ni mitsi mi Obash. Sasa introduction ni ya Mbokawicha.
Mm. Ah, Buda. Haina ngori. Smadi ni Smadi.
Wananing'am, wana general siku zote.
Eh. Mm.
Mbogi Genje 001.
Unajua lazima unafaa confirm. Unaona pia Ruto huwa ana confirm. Mimi ndio nimeshika sword.
Confirmation.
Pia unafaa una confirm.
Wananing'am.
Eh. Uko bie lakini.
Me hold it zero shapre.
Sasa hii jina yako Smadi, hii jina ilitoka wapi?
Smadi.
Eh.
Hujaiza sikia hiyo jina mahali.
Mimi sijasikia hiyo jina. Smadi ni smart ama ni?
Wapi, mimi ni mtu dancer.
Eh.
Nimekuwa inspired na dancehall.
Mm.
Ukisikia dancehall mingi utasikia hiyo jina sana.
Mm.
Nimesikia kina Bounty, kina Teacher, Mavado, Guli Gaza, hiyo feud yote ikiendelea.
Mm. Mm.
So mimi nimekuwa inspired na dancehall.
Mm.
Na jina yangu yani ni inspiration ya dancehall yani.
Mm.
Smadi Ting Namaanisha nini mtu mambo olipa yani, sawa?
Mm.
Mazigizaga unanipata?
Mm.
Mamerista unanidigi?
Mhm.
Bado liviti ya mtiach unaona? Vyo hivyo.
Hey, kweli. Smarty Things. Mnapiga kazi safi. But of late tumekabila kutoa mziki, dada gani?
Nazunduanga doba kadela miwezi nikosa studio.
Na ziko wapi? Zenye nimeona ni sijui ni 3 months ago ama ni 6. Mm.
Kweni single, kweni mbogi, lazima zizundue.
Mm. Mm.
Juu mi ni mtu yani napenda kukua busy, unaona?
Mm.
Hakuna siku utanipata ati na waste time.
Mm.
Utanipata mimi kama yani ati na skylark hivi zabe, hakuna siku.
Mm.
Kama si studio, nafanya kitu ingine tu yani different.
Mm.
Mi bado ni selector, naweza mix, naweza fanya vitu mob. So mi hushindanga studio on a week, siwezi kosa session kama mbili ama tatu.
Mm.
Yeah, man.
Mm. Ah, good. Wase wengi wamekujua na Mbogi Genje. Bado mko pamoja?
Mi ndo 001 General.
Mm. Mm.
Mbogi iko intact.
Mm.
Ni vile kulikuwa na mahitch kidogo, watu pia wametumesmes ma manager nini, lakini ndo sasa tuna restructure na rebrand, turudi kwa Riang vile kitambo tulikuwa.
Mm. Mm. Sasa kila mtu anapiga solo.
Hapana. Kila mtu anaweza piga solo, unajua si hatujasainiwa.
Mm.
Unaweza freelance ukitaka.
Mm.
Unaweza, si bado kama Mbogi, yani tuko na maproject zetu. So si ni wasanii tuko free.
Mm.
Hakuna ati mali ati tumeandikiana na mtu ati lazima ati protocol iko hivi na hivi.
Mm.
Si wenyewe tunajimanage, si wenyewe tunasukuma mboka hivyo.
Mm.
Kisisi penye unatuona mtu tatu.
Mm. So hizo mahich hazikuwa ati among you, ilikuwa ni nyinyi na manager, si ati nyinyi watatu between nyinyi.
Unajua tu kwa hii life huwezi kosa watu watakufuck up, unaona?
Mm.
Nyinyi mnaweza kuwa mko sawa, lakini kuna mtu yeye labda intentions zake si clear, unadigi?
Mm.
Alafu unajua pia sahii pia bado hatuwezi move naive kama kitambo.
Mm.
Sahii tusha learn, tushajua hapa na hapa hatufai kuweka watu fulani, hatufai kuentrust watu fulani pia na vitu fulani, unadigi?
Mm.
Sasa hivyo ndio ilikuwa. Kuna wale watu walimetumesmes hapo pande ya ma distribution, mambo ya ma branding nini, unanipata?
Mm.
Lakini sasa ilifika idhaa tukawabambua. Sasa tuko na the right team. Na sasa ndo tuna manage kila kitu venye inafaa.
Mm. Mm. So mnaweza achilia project next kama lini ama bado?
Hii weekend yenye imepita hii leo ni Ndesa, si ndio?
Mm.
Hii weekend kwako.
Ndesa ni Sunday. Mm.
Hii weekend ilikuwa nafaa tuachilie doba.
Alafu.
Ma director nini nini hawajamaliza ma editing. Lakini hii wiki yenye naamua kuna doba inakaa inaitwa Zimelipuka.
Mm.
So mafans wakae Riang, waringio bell.
Mm.
Lazima tu zile zetu za Kimbokto na ngam.
Mm. Hey, wewe waniacha tu hanging bwana.
Nang kwa nini? Kwanga.
I'm hanging. Sawa tu. Mziki inalipa.
Unaweza piga mboka yenye kukanja.
Unajua kuna watu wanasemanga passion, mimi niko na passion. Wengine wanasema ah, mimi nafanya tu for the family, mimi nafanya juu ni inaitwa hobby.
Mziki iko na maziwa.
Mm.
Mziki inakanja. Kitu ya maana yani ni ukuwe tu na watu wako honest, unanipata?
Mm, kuna the right people.
Juu the right people, juu unaweza pata ndio inakanja na wewe kidogo uriau, unaona?
Mm.
Na hiyo inaweza frustrate hata career ya msanii, unadigi?
Yeah.
So ni poa tu unakuwa na the right team na watu pia wenye wako honest, unaona?
Mm. Mm.
Juu maziwa inaweza ingia kidogo backdoor deal hauidigi.
Mm. Mm.
Yeah man.
Watu wakutumie vibaya.
Watu wakutumia vibaya. Sasa unaona ndo wasanii wengi wana despair, wanaachana nayo.
Mm. Unajua kuna dem anaitwa Jackie Vick, ni msanii, ni okay, si msanii, ni actor na comedian. Unamjua?
Amdigi.
Ah, huyo dem amekucrushia mbaya. Hadi niko na namba yake. Umeongea naye?
Niko namba ner mimi.
Mnaongeaga?
Si ubanja eh.
Eh. Sasa mnapiganga story gani?
Sisi za mtu mbwege.
Eh.
Stori za bedroom kwani ribaine.
Story gani za bedroom? Kwani sijakifika akona msee ama?
Kwani kanges.
Eh?
Eh.
Eh, bro utapigwa panga.
Afaa kuwa na general. Eh?
Eh?
Hawa yes. Afaa kuwa na general, ona ng'am.
Eh.
Mtu bad siku zote. Eh.
Uniambia nikusalimie.
Ndio nimemgotea.
Mm.
Mwenye ndamgotea vula.
Sasa kama mnapiganga story za bedroom hiyo sasa mtagoteana tu.
Tapelekana na Riang. Talinki. Yana ngam.
Show gani mmepiga manze mkasikia yenyewe hapa tumepigwa kichele?
Olipa mingi. Sijas.
Mm.
Lakini yenye imetupea makichele bado ziko, si zote ati zinavari, unaona?
Mm.
Kama ya Jamhuri Day
Mm.
2022 hiyo ilitupea makichele fiti.
Mm.
Show ya Naifest 2020 hiyo bado ilitujenga.
Mm. Mm.
Ni Olipa.
Kuna msanii nilikuwa naye hapa ni before masaa 9 hapo. Akasema yenyewe industry hawezi kulia industry peke yake, lazima ukuwe unapiga shughuli ingine. So kuna shughuli ingine mliweka, niliona mko na mat. Sijui kama ni ya biz ama ni yenyu tu ya mtaani.
Hii muziki imetosha kukusustain. Huyu ni mtu amini muziki, unadigi?
Eh, eh, eh.
Hii muziki peke yake tu imetosha kusustain mtu yote mwenye anai take serious, unaona?
Mm, mm,
Ukiangalia wasanii wengi tu, hata tuseme tu tutoke hapa Kenya, hii muziki inatosha kutusustain yani.
mm. Kwa hivyo muziki inalipa, eh.
Kama unaiaminia, kama unaiaminia, juu mi naona wasanii wengi hata tuseme hata nje ya Kenya, labda Marekani, Nigeria, watu hakuna mboka ingine wanapiga ati nje ya muziki, unaona?
Mm, mm, mm,
Wanapiga muziki, wako na endorsement zao, wanakula royalties, unaona, showbiz, unaona?
mm. Eh. Mm,
So mi siwezi sema ati lazima ukuwe na side hustle.
mm,
Hii muziki pekee imetosha kusustain. Hiyo side hustle ni yako, ni saa hizo zinakuaga.
mm,
Lakini hii muziki bado iko na maziwa.
mm, mm. Hiyo ni fiti, at least wasee wajue. Kuna ngoma imetoka inaitwa Morio Mbwakni. Kuna msee aliwadis mahali mkamtolea ngoma ama ilikuwa tu vibe?
Hawakosangi kwa livity. Hawezi kosa Morio Mbwakni kwa hata wewe kwa life yako kuna mafala tu watatu wanne ni mambwakni na digi.
Mm.
Sasa unaona lazima tuwabosie chunu, unaona?
Eh.
Lazima tuwape doba yao. Si unapeanga kila mtu doba yake.
Mm.
Hata gospel pia kidogo inamuo watu wa kanisa pia wazaski. Unadigi?
Mm.
Si napea naekanga kila mtu mali yake.
Wewe unapiga gospel.
Mimi naweza
Unajua Bible?
mbaya. Najua Bible verse
Nipige verse moja. Na si ile John.
hata si jazz. Naweza kupigia Olipa. Lakini acha nikupe hiyo moja yenye umesema. Psalms chapter 19 verse 3. There's no speech or language where their voices are not heard.
Yes.
Yeah, man.
Amen. Hey, that's so deep. Lakini watu wanasema muziki yenyu ina inspire watu negatively.
Negative kiaje?
Wanasema mnatumia lugha mbaya, mna
Si ni entertainer. Acha nikuulize swali. Wewe sasa ungekuwa unaamka tu asubuhi unasikia Whitney Houston kutoka asubuhi hadi jioni.
eh.
Ungekuwa unabambika. Lazima kuna kale ka badness ingine hata huwezi ona movie same kutoka ngware, utatafuta horror, utafute movie za vita.
Eh, lazima uone hora kidogo.
So si ni ma entertainer, si ni kama ma actor.
Mm.
Yaani ni all about entertainment.
Mm.
Unanipata?
Mm.
Na hiyo field yenye tuko ni ya hardcore, unadigi?
Mm.
So hatuwezi anza kuimba ati kama mtoto anaitwa nani?
Ito Diana maana.
Huyo. Hatuwezi imba hiyo design, unadigi?
Ni huyo ama ulikuwa unataka kusema mwingine?
News to yo, si mwingine. Nadigi, lazima tuipige tu maana go hard.
Hey, lakini umeniseti manze, mimi ndo nimeisema umeniseti.
Na iko shava, si bado hiyo ni field yake, unaona?
Mm. Mm.
Kuna watu wanabambika na hiyo design.
Na si kuna watu wanabambika na sisi venye tunaipiga, unaona.
Mm.
Tukipiga vingine hata mafans wanashukishika, unaona.
Kweli. Ay, kazi safi.
So ni entertainment, mambo ni entertainment, hakuna kitu yote yenye ati yani tunajaribu ati kuimpact ati na negative way, unaona.
Mm.
Kuna mtu anapenda hardcore, kuna mtu anapenda soft music.
Mm. Yeah.
Yeah, man.
Mm. Muhimu, muhimu. Kuna mat mlikuwaga nayo siku hizi sionagi. Hii mat ilienda wapi wa?
Watu iko kwa Riang.
Mm.
Nabeba watu huko OTC, nafaa ndo idigi huko. Napiga mboka.
Ah, muhimu, muhimu.
Lakini iko kwa Riang, tumeprivatize.
Mm.
Kidai bado unaweza tulinki.
Mm.
Kwa uko na unataka kupiga hiring, bora uko na makichele tunakutekeza.
Kuhaya nini nini. Mm, mm. Mm. Eh, muhimu. Khaligraph Jones mlipatanaje naye? OG.
Uji. Mimi ndo ananidungianga mtu wa kwanza.
Mm.
Kwamba nimetoka maregerege hivi tu.
Mm.
So nimeingia mtiachi, nimejiekelea hivi kidogo nasikia tenje.
Mm.
Oya gadhe.
Mtiacha, Mtiacha ni mtaa.
Yani ria.
Mm.
Gadhe, gadhe tena rada. Ngoja sijui hata ni yeye.
Mm.
Ati ni OG, OG, OG Ubago ama unajua niko na moro anaitwa OG bado. Mzo hapana, acha ufala, ni OG.
Mm.
Ndo sana naamka, sasa nakaa vizuri.
Mm.
Khaligraph ati anadai tupige kitu.
Mm. Mm.
Niko Riang shava lini mimi hata leo ni, sasa hata sasa kebi nimerauka, acha hata sasa vile niko nadai kudenga.
Mm.
Hata leo ukidai mimi ndamokalize.
Mm.
So mimi huendaga na najisummon kwa studio yake.
Mm.
Hiyo siku ya kwanza hivi ndo tushapiga shagla. Kelea chorus verse. Sasa ningoje mbogi yangu sasa ikuje kere.
Mm.
By one week tumemaliza, tunapanga vida.
Mm.
Tukaenda Githare tukamaliza Mdavi, ikakuwa ni VOA. But hata sio doba moja tumepiga naye, bado kuna hii moja na Fadhamo bado tumeimba.
Mm. Mm. Yeah. Hiyo ni fiti manze. Sasa nyinyi mnakuwaga na ma meetings za maybe tuseme kuna ngoma tunaenda kutoa next week, mnafaa tupatane, ama mnasemanga tu tunaenda studio ina flow?
Kila mtu ako na meeting yake.
Mm.
Si tunakujanga tukiwa tu contented, tuko collected.
Mm.
Juu hii life lazima uanticipate, unaona. Ukiwa msanii huwezi kaanga tu hivi ati huko tu, unaona.
Mm.
Piga hesabu zako, andika mistari zako, juu huwezi jua kesho ni nini inakungoja. Unaweza pata collab big, unaona.
Mm.
Hata na mtu kama World Boss, unaona. Sasa uko hapo tu ati World Boss si mtu wa kuandika mistari kwa studio.
Mm. Mm.
Lazima ukuje kama uko collected, unaona?
Uko na kole kweli.
Yeah, man.
Mm.
So hivyo ndo si ukaa, yani tuko rada, yani tuna anticipate tu, yani kuna msanii ama kuna kitu big inaenda kufanyika next. Yeah, man.
Mm.
So tuko contented, ever contented.
Yeah, nice. Mm.
Yeah, man.
Nice. What is your opinion on this maandamano?
Maandamano ni right ya Wakenya bado.
Mm.
Picketing ni right, iko kwa constitution. Na mimi naweza sema bado leadership pia inafaa wa soften stance yao, unaona.
Mm.
Watu unajua leaders wanachaguliwa na God, unaona.
Mm.
Na ukiona mali watu sasa wengi wana lament labda juu yako ama juu ya kitu fulani, unajua kuna vitu haziko right, so zina need correction, unaona.
Yeah. Mhm.
Leadership pia tuseme ya hii country yetu kidogo iko poa, unaona.
Mm. Mm.
Ndio watu waandamane, kuna kitu iko fiti, kuna shida mahali, unaona.
Kuna shida mahali.
Lazima wasikie watu, unaona.
Mm. Mm.
Na hawezi zima moto na moto, unaona.
Mm.
Na hiyo watu wako sawa wakiandamana, wacha watu waandamane juu mambo kama abduction na extrajudicial killings, naweza sema hizo ni vitu inhuman, yani si vitu Si vitu poa, unanipata?
Mm. Mm.
Na ni vitu zinafaa kucease, unaona?
Mm.
Juu hii Kenya hii si wote, hakuna mtu ati anataka kuishi maisha ya udu.
Yeah.
Hata ukiiba pesa ngapi ukiwa pale kwa position ya government, hiyo pesa haiwezi kusaidia.
Mm. Mm.
Utadedi, si wote tutadedi na tutaacha hizi vitu zote.
Mm.
So kitu ya maana ni kutambua humanity. Yeah, man.
Mm. Umesema hiyo story ya kutambua humanity nikakumbuka kuna huyu msanii anaitwa Jose Chameleone, eh? Alisema wasee wanakuwaga wametambua sana dhahabu, diamond, mafuta, oil, but watambui worthness ya binadamu. Binadamu bado inafaa ikuwe the number one mineral, eh?
Ni ukweli.
Mm.
Juu hizi vitu zote ni vitu za dunia tu, unadigi.
Mm.
Hata sasa hivi wewe ukadedi hakuna kitu utapeleka. Hata uzikwe na suti ya mita chwani.
Mm, mm.
Hiyo ni wewe ni mbolea kwa hiyo grao, unanipata?
Mm. Mm.
Yaani hiyo suti itakuliwa, hiyo casket itakuliwa.
Wewe mwenyewe ukuliwe.
Alafu unaona ile kitu wewe ulikuwa na value tuseme kitu kama 1990. Sasa hii haina value.
Mm. Cheye na baya.
Unanipata? Hata ile gari labda mtu alikuwa anaendesha kitambo, sasa hii ni dinga ya ufala.
Mm. Mm. Mm.
Unanipata? Life inaenda kiadvance.
Mm.
So nafaa tuna love people na tuna use things.
Mm. Mm.
Hatufai tuna use people na tuna love things.
No, love things, true that, man.
Yeah, man.
Ah, wisdom, wisdom, wisdom.
Ni hiyo.
Shukran manze, nimeshukuru sana. Imekuwa tu sana manze to have you on the show. And before tukafunge, unaweza share maybe what the next project ama your handles mahali wasee wanaweza kuget
Mi hata siwezi predict project next, lakini najua itakuwa greatest.
na upige na
Vitu ni mingi, madoba ni olipa.
mm, mm,
Mi ni mtu nashindanga studio. Ile tu bado tulikuwa tuna combine the best team.
mm,
Ndo ya hii cause ndo tusonge mbele.
true.
So project ni mingi sana. Na watu tu wakae tu riang, watu wakae tu riang.
Mm, no.
Wanatujua, si hatu hatujui. Sisi ni wasanii wa hii Kenya mzima wanang'aa vile sisi tunawaka.
Ah, hiyo brand ni kubwa. Mm,
Na hatuwezi waangusha. Kama Kimbokta tulisetoka kwa udufe na tukafika mahali tumefika, hatuwezi achia katikati.
mm, mm.
Lazima tumalo. So watu wakae tu riang, vitu zinakam ni greatest, bigi bigi.
Lazima. Mm, yeah.
Kae tu riang, bugi ni genje, midea steel, maana general. Na tuko na ubasha hapa, sawa, yeah man.
Mm. Yeah man, yeah man, yeah man. Ngumi ni mbwegze.
Double, siku zote.
Mm. Thank you manze. Shukran sana. Imekuwa tu sana. Kings and Queens of the Screens. Subscribe, like, share na itakuwa tu sana ama namna gani? Adios.
Adios.